Hapa ni kwetu. Shida ilinipata wakati nilikamatwa ghafla, eti kuna mauaji imefanyika mahali, napelekwa ndani ya gereza. Gereza nilifika ndani na nilikabiliana sawa sawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu huko mahali nilikuwa gerezani.
Hapo gerezani.
Nilikuwa
Yes, Team CyprineTV Gusii Updates once again. Welcome to our channel. And today I'm with an amazing, amazing Kenya One. Mambo.
Yes, poa sana.
Anyway, so guys, kuna story ilifanyika 20, ule mama alichomonga 2022, si ndio?
2021.
2021, yes, 2021. So ili happen huyu Kenya One alikuwa ameshikwa na wale kati ya wale watu ambao walidhania walihusika. So nimefanya juu, yani nimetafuta juu chini Kenya One, nimempata atuelezee how life was in cell ama pale gerezani na how comes akaweza kupatikana akiwa mmoja wao, but hiyo ilikuwa ni kudhaniwa. So ako hapa atatuelezea, je, ni ukweli alikuwa kati ya wale ambao walishikwa, na kama ni ukweli ama haikuwa ukweli, mbona yeye amefunguliwa hako hapa nyumbani? So huyu ni Kenya One. Kenya One, sasa long time.
Poa sana. Long time.
Tangu lini?
2021 Until now.
2021. Until now. Safari imekuwa mrefu.
Ah, ni karibu lakini ni mbali.
Karibu lakini.
Ni mbali zaidi.
Anyway, Kenya Kwanza, the reason as to why nimekutafuta ni juu ya yule shosho wa Nyagonyi. Nyagonyi. Yes, ule shosho ambaye alikuwa najua hapo ndio kwetu.
Kumbe unajua hapo ndio kwenu? Ah.
Ule shosho ambaye alikuwa amechoma, kuna watu wengi sana waliweza kushikwa, wewe ukiwa mmoja wao. Umekaakaa huko gerezani mpaka wakati ulifunguliwa. So kuna watu wanataka kujua story. Ilikuwaje wakati huo mama alichoma, wewe ulikuwaje ukajipata hapo ndani ukashikwa na pale gerezani maisha ilikuwaje, na wakati mlienda kotini ili happen aje wewe ukafunguliwa ukakuja hapa nje, so that watu waweze kuelewa hii story vizuri.
Hiyo maswali yote 200 nitajibu mara moja.
Hapana, utajibu sasa, ni story utatuelezea. Utaanza story vile ilikuwa, uelezee hivyo, alafu ukimaliza utakulizia hayo maswali
Oh. Mahali nilikuwa, Oh, vile nilikuwa hapa, vile nimetoka hapa, vile nimeenda nchi ya ng'ambo, halafu na vile nimerudi.
vile ilianza. Yes.
Okay, thank you very much.
Yes.
Naweza kumbuka vizuri, nilikuwa tu hapa area hapa nyumbani, harakati ya kikazi. Unajua hii boda kuliko kuiba kuku ya mtu unatumia hii njia ingine, kwa sababu unajua hatukufikia ile kiwango ya kukaa kwa ofisi.
Nchi ingine.
Sasa sisi tunapepa hao watu wa ofisi tukiwapeleka kazini huko.
Ofisi.
Sasa ilikuwa 2021 mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tarehe 17. Mimi nimekuwa tu nimeamuka. Sasa harakati ya kikazi ilikuwa ni Sunday morning. Nimeamuka ni na customer yangu, nimeenda na yeye huko chini ya Sumbi. Asumbi nimempeleka hapo ni mungoje turudi. Lakini kwa bahati mbaya nilipofika huko nilipata kwamba kuna kazi alikuwa afanyiwe sister yake. Ikabidi tukae na yeye, tukakaa. Nikafika masaa mwendo wa saa 8, kamuuliza itakuwa namna gani? Niko na chama ambao na lazima nifike mapema. Akaniambia acha nikulipe pesa wewe uende, alafu nitatumia njia nyingine nikuje. Tukiendelea kuongea wakati simu yangu, najua wakati umetulia unaweza nunua hata bundles uangalie angalie ni nini inaendelea, nini inaendelea kwa simu yako. Sasa wakati nilikuwa naangalia kwa simu yangu nikaona kwamba watu wameupdate kwamba kuna kitu imefanyika Marani, wachawi wachawi. Kuangalia vizuri, hapa si ni mahali ninajua. Haya, kukaenda hivyo, kukaenda hivyo, kukaenda hivyo. Lakini siku najua juu hiyo wakati nilikuwa nafikiria mingi. My mom was in hospital, Kisii Teaching and Referral Hospital. Sasa nilikuwa nang'ang'ana nipate pesa ya kumtoa huko. Sasa kidogo kidogo napata simu. Hello, hello, nini inafanyika hapo kwenu? Ambia watu mimi siyuko karibu, niko mbali kidogo. Sasa imefika, nimetoka hapo nimerudi hapa. Mwendo wa nikafika town nikafanya fanya kazi kidogo, nikaingia kwa hospitali nikaangalia my mom, halafu kurudi.
Rudi hapa ilikuwa mwendo wa saa 10, saa 11. Kaingia ndani ya soko. Acha ninunue mboga nipeleke nyumba. Before nifike ndani ya soko, pata rafiki yangu mmoja akaniambia, tafadhali simama unisaidie. Kuna jamaa mmoja alikuwa hapo ndani ya paa ambayo inaitwa Seasons Paa hapo Marani. Akatoka. Akamshika mkono, alikuwa amelewa, amepepa pombe mzinga kibao. Anaelewa kweli kibao?
Mm.
Anaweza kuwa hujui hiyo kibao. Yaani ile pombe kubwa yenye wanauza pesa mingi.
Mm.
Ile chupa
Kubwa.
nimpeleke nyumbani. Hapo ndani ni kwa soko, mahali hiyo paa iko ndani ya soko. Kapepa yeye kwa pikipiki. Nimsaidie. Sikuwa nafikira kwamba kuna kitu ilitendeka. Yaani sijui fikira yangu ilikuwa mbali, sijui ilikuwa wapi. Sasa harakati ile ya kumpepa polepole ndani ya soko ndiye akaanza kuongea kwamba kasi amemaliza huko tena anarudi ng'ambo hii. Oh, ndio nikakumbuka kumbe kuna ile kitu yenye nilio. Haya, nikamfikisha nyumbani. Nikarudi harakati ya biashara ya. Hata sikuenda kufikiria sana kwenda ndani kwa sababu hata hao watu mimi siwajui.
So hukutaka kumuulizia ni kazi gani amemaliza?
Amelewa.
Okay.
Nili understand kwa zile clips zilikuwa zinatumwa kwa simu, niliona akiwa mmoja wa.
Mhm. Mhm.
Sasa yeye ndiye alikuwa anaongea.
Okay.
Nikajua huyu mtu anafanya ni ofisa wa county in fact.
Mhm.
Alikuwa anafanya hapo Marani sub county kwa ofisi huko. Sasa mimi nikaenda na yeye, kapeleka yeye nyumbani. Mimi nikarudi kazi. Sasa nimefanya kazi yangu bila mimi kufikiria eti nini na nini. Nasikia hiyo ni mambo tu nasikia. Wale watu walichoma, wale watu walichoma. Na hata na mimi nafikiria mama atatoka namna gani hospitali. Kukaenda hivyo ikafika tarehe 10 na
So tuseme wewe hukufika hapo kwenye watu walichomwa.
hata sijui hapo, hata mwenye alitembezwa sijawahi ona yeye.
Mm.
Tumejuana na yeye ndani ya jela.
Mhm.
Hapo ndio tumejuana na yeye.
Okay. Mhm.
Hata watu wenye ma-accusers wenye tulikuwa tumekamatwa na wao, tumejuana na wengine huko ndani.
Mhm.
Sababu mimi sikuwa natembea sana hiyo area.
Mhm.
Haya, sasa ilipofika wakati huo tarehe 14 mwezi wa 11, nimenunua mboga hapa asubuhi, peleka nyumbani kwa sister yangu. Mama alikuwa ametoka hospitali, anipelekea sister yangu atengeneze, halafu mama kuenda tu hivi kurudi, kapata mama mwingine. Jamaa mwingine akaniambia, tafadhali mama yangu ni mgonjwa, nisaidie tupeleke hiyo hospitali hapa Marani. Sasa mimi nikapepa yeye, nikaleta yeye huyo mama hospitali. Kufika hospitali ndani papo napata kwamba watu wananifuata kutoka nyuma. Nikakamatwa. Kuulizia ni nini? Kaambiwa utajulia mbe. Mimi nikatulia kwa sababu nilijua sina hatia yoyote. Acha nitulie nijulie mbe. Kumbe ile kutulia kujulia mbele ni miaka 3. Unamaliza ndio ukuje kujua. Unacheka?
Mhm.
Unacheka?
Ani wewe unaweka eti unaenda kujulia ndani.
Unaenda kujulia huko mbele huko.
Mm.
Fika Marani kidogo kidogo hapo police station. Kidogo kidogo Lioma inaitwa.
Mhm.
Hiyo gari ya Lioma police station sasa. Nawekwa ndani, napelekwa na DCI. Pelekwa kwa DCI, mimi naulizwa maswali mingi mingi. Na sasa hii maswali mnaniuliza, hakuna kitu najua. Juu na hii siwezi kuwa nawadanganya. Haya, ananiambia nyorosha mikono, weka vidole hapa. Naona? Kaweka vidole, mimi sikuuliza, unajua huwezi pishana na serikali. Nikaweka hiyo vidole vile walikuwa wanasema. Kamaliza. Kaniambia sasa rudi enda ukae huko. Kukaa huko kesho kuamkia kisanga ilifanyika on Sunday. Haya, nimekamatwa hii tarehe 14 ilikuwa Sunday. Monday tarehe 15 napelekwa kotini. Na nasomewa mashtaka ya mauaji. Ya kwanza nakataa. Tena wanasoma ingine. Tena wanasoma ingine. Nashindwa. Kwani mimi vile niko hivi naweza ua hao watu wote? Wakasoma akaunti 4. Majina yenye walikuwa wakisoma nikikwambia eti kuna mtu alikuwa anaitwa Sigara. Sasa mimi wakati walikuwa wanasoma hata kidogo nicheke. Chusi cha sikia mtu anaitwa hiyo jina. Kabisa kabisa total. Hiyo sasa ndio siku yangu ya kwanza kujua kwamba kuna mtu anasikia alikuwa anaitwa Raeli Sigara.
Hata wengine sikumbuki hata majina yao. Haya, kidogo kidogo naambiwa supposed to be in prison. Nikachoka kidogo, but sasa mimi nikavumilia tuenda hapo prison. Lakini nikatanguliza Mungu nikamwambia utanisaidia hapa mahali naye. Na ukumbuke hiyo wakati, ile wakati nilikuwa nimemaliza ile driving hapa Kisii, Rocky, nilikuwa nimemaliza driving. Sasa mimi nataka imagine nimefanya mtihani tarehe 10, interim sijapata. Nakamatwa tarehe 14. Hadi saa hii sijawahi enda kutafuta hiyo license mahali iliishia. Sasa hapo ndani kwa prison ni hapa Kisii, lakini ukiingia ndani ni kama umeingia nchi ya ng'ambo kabisa, yenye hata Ruto hajawahi fika huko. Huko ndani ya Kisii, lakini ukiingia hapo ndani unashindwa ni wapi hapo. Mahali hata kiangazi ikue hata nini ikue, maharagwe iko. Mahali ile sukuma yenye unaenda kwa shamba yako unasema hii ni mbaya, wacha utoe utupe hapa chini paki hii mzuri. Hiyo kumbe ndio inatumika sana. Kumbe ile ni ya maana. Mahali chupa unaona hapo ndani, mahali chupa ni expensive, unaweza inunua 200 chupa yenye ina maji. Mahali unaweza nunua polygram ya shilingi 5 150. Na inabidi ununue kwa sababu unaitaka. Mahali umeisikia jina Mururu?
No?
Mururu.
Mururu.
Umeisikia Kipengere? Umeisikia jina Andaki? Sitaki nikueleze hizo ni vitu gani, lakini nitakueleza hii ya juu juu.
Tueleze.
Mururu, unajua ile mkebe yenye wasee wanakunywa nayo busa.
Busa. Aha.
Sasa sio ile, kuna yenye imetengenezwa mururu kamili.
Ah. Aha.
Alafu kuna kipengele kitu kingine, yani inashindwa hata sikuwa nataka nikumbuke hizi vitu. Ni vitu mbaya sana.
Mm.
Mahali unakaa chini ndio unakula. Sio unakaa chini. Umesikia jina kukapa?
Kukapa.
Kukapa.
Aha.
Unakaa hivi. Sio unakaa chini, unakaa hivi.
Ah.
Muko umewahi lala watu 90. Karumu kadogo hivi. Na tena mnatosha, tena mnaamka kesho mkiwa hai. Ni Mungu. Mnalala watu 90. Hiyo sasa ni population iko chini 90.
Mm.
Hiyo iko chini. Watu 90. Tena mnalala mmoja akiangalia kichwa huko, mwingine hapa. Miguu iko hapa kwa mdomo. Halafu unalala unasikia piga simu. Piga simu sio simu hii unapiga simu hivi. Piga simu unalala hivi. Kifika saa 6 mnageuka. Sasa wewe ukiamka eti unaenda kujisaidia, hakuna nafasi. Kutoka hapa mahali huko mpaka hapa mahali niko, watu 7 wamelala hapa. Watu 7 wamelala hapa. Can you imagine?
Mhm.
Imagine unalala hapa na unaamka. Halafu unakunywa uji. Hata umbwa wakati imeishiwa kabisa. Kwanza hiyo ugali yenye inaletwa hapo ilale ifike kesho. Huwezi ona kama ni ugali ilikuwa. So ile haikukuwa ya kukula ushibe. Kuna jina wanatumia kusuia. Ilikuwa ya kusuia ufike Tena unapata ingine.
Kesho.
Unakula mara tatu. Uji asubuhi, lunch sukuma ile ile yenye unatoa unamwaga huko kwa shamba yako. Ile ndio ina haya. Hiyo sasa ndio lunch. Halafu maharagwe yenye naona vile umetoa kwa shamba umeweka kwa gunia umegonga gonga hivi. Inawekwa hivyo hivyo tu. Halafu unakula. Hata kujua. Kwanza hiyo maharagwe kuifikia si ni bahati. Ni supu yenye na hata nikaomba Mungu nikasema hata nilikuwa hata naombea wapishi wenye wanapika. Wenye wanapika ni watu ambao wamefungwa miaka kidogo kidogo, miezi 5, mwaka moja, miaka 3, au sasa ndio wanapelekwa jiko. Nikawaombea mpaka kumbe kwanza mimi nilikuja kugundua iko njia Mungu anaweza kutafuta.
Mhm.
Iko njia Mungu anaweza kutafuta mpaka akupate. Alinitafuta, si makosa nilifanya, ni Mungu alikuwa ananitafuta mpaka ikabidi nimjue. Njoo hapa nje nilikuwa nafanya kazi siku ngapi? 7 days full. Lakini sasa ilibidi mpaka vile niko hivi nafanya siku 6 kazi vile Yesu alifanya, siku ya saba napumzika angalau. Hata
Ni nini ilikufanya ukaamua ya hivyo hiyo side ama kuna kitu ilikufanyikia kule ndani?
huko ulikuwa unaomba maombi mpaka inaisha. Unaomba mpaka kwanza kufikiria. Ulikuwa unafikiria, unafikiria, unafikiria mpaka unapata umelala wewe peke yako. Unafikiria kila kitu, unafikiria njia zote, nijiue pana. Nifanye yani unafikiria kila kitu. Unafikiria, unafikiria kila kitu yenye iko kwa hii dunia. Unaangalia kwanza, au kwa unaangalia mbali sana. Kwa sababu ukuta iko kila mahali. Ukuta iko kila mahali. Huwezi ona eti uone vile. Sasa kufungu hata vile kuku ichaingia, nyinyi mko ndani. Kulikuwa na masaa. Funguliwe saa 2, saa 5 muingie ndani. Kiingia ndani, pate chakula. Ukipata chakula muingie ndani. Haya, saa 7 hesabu ipite. Yaani wale maaskari walikuwa wanapandishwa shift. Wenye walikuwa asubuhi wakifika saa 7 wanatoka, wengine wa jioni wanaingia. Na wale wa jioni wakifika kabisa jioni wanatoka, usiku wanaingia. Ilikuwa shift. Mambo yenye ilikuwa hapo ndani ni mambo ngumu sana. Yenye hata nikieleza kuanzia saa hizi mpaka siku ingine, mwaka kama mwaka ingine, siku kama hii haiwezi isha. Ni mambo ngumu sana.
Tuelezee juu juu, tunataka kusikia.
Hapa ndani nilifikiria kutafuta jina yenye naweza ita hiyo mahali pale. Kumbe nikiwa harakati ya kusoma ile maandiko ya Sodoma huko, yani kwa Biblia, kumbe ule mji wenye ulikuwa unasikia Sodoma na Gomora ni huko. Sio kwa sababu ulikuwa na some cases unapata, yani unapaka eti unastukia iko watu serikali imekamata hapo wamelawitiana. Wacha nitumie hiyo jina kulawiti, wamelawitiana. Na unapata mahali tumewekwa ni wanaume peke yao. Hasa unashindwa imewezekanaje? Kumbe kuna mwenye ako hapo ndani anajiweza na mwingine ajiwe. Sasa huyu mwenye anajiweza, huyu ndiye anadhulumu huyu mwingine ili apate chakula aku. Mpaka serikali yenye iko hapo yenyewe imeshangaa kwamba ni nini inaendelea. Yenyewe hata imeshindwa ni nini itafanya. Kwa sababu pia wao wameona vitu kweli. Yaani wameona, wamejionea mpaka wengine wanasema Mungu saidia hao watu. Halafu kama kuna mahali maombi inafanywa ni huko. Ile maombi inafanywa hapo, Mungu anashuka ukimuona. Mungu anashuka. Unaota tu kesho nitaachiliwa. Na unaona huyo Mungu amekuja na kesho unaenda unaachiliwa. Yaani unaomba paka unaomba. Uzuri kulikuwa na masomo huko ndani. Haikuwa tu hivyo eti ukae hivyo. Wewe ukipenda ukae hivyo, lakini kuna mahali kuna walimu wanatoka nje wanakuja, kama mwalimu wa Katoliki anakuja, watu wa Protestant wanakuja, SDA wanakuja. Kulikuwa pia na kanisa ndani hapo. So on Sunday na Saturday kulikuwa na kanisa hapo, tulikuwa tukienda tunaomba, tunaimba, yani kutoa ile stress. Mpaka sasa ile miaka yenye nilikaa huko miaka 3 ilibidi hata nikazoea. Kwanza Mungu akafanya miujiza before mwaka ishe, nikakuwa mimi ndio mjaji hao watu capital offense. Najua kuna cases, kuna petty cases, watu wa environment au watu wenye wanapenda kuangalia watoto wa shule. Najua mimi hao watu wenye wamefungwa hiyo jela, out of 300, 200 wamefungwa na environment. So siwezi jaribu. Hata bibi ya mtu siwezi jaribu. Kwa sababu hao watu wamefungwa hapo ndani, na mtu amefungwa ile miaka anatuma apili hata isikiki mahali. So haya, kulikuwa na cases, kulikuwa na masomo paka unaweza somea hata sheria iko hapa ndani.
Kuna paralegal. Unaenda unasomea sheria, unajua vile kesi inafanywa, unajua vile ulikamatwa nini na nini ndio nini na nini ndio hukufanyiwa, ulidhulumiwa wapi. Unaona? Vitu kama hizo. So nilifanikiwa kusoma masomo ya Biblia, FCM International Training Center, World Bible School. In fact niko na certificate 8 ya masomo ya Biblia. So hadi nikabadilika kabisa. Hata saa hii ni uso tu mtu anaweza niona hivi, lakini kitu yenye iko ndani yangu huwezi jua. So nilibadilika kabisa. Nilitoka mahali nilikuwa ile wakati wenye tulikuwa tunafanya acting, nikaenda kwingine, ingawaje acting siwezi acha. Mchezo ya kuigiza nao lazima juu inanipendezanga. So haya nilisoma some cases. So naweza saidia mtu. Kwanza nilisaidia watu wengi sana. Mpaka wengine sasa wananipigianga simu. Nilisaidianga watu wengi sana wakatoka jela wakaniacha hapo. Mtu anakuja na cases yake, kesi yenye ako nayo. Analeta charge sheet, tunaona ni kesi gani. Statements tunaona vile washahidi wameandika. Sasa tunakaa chini tunachambua hiyo kesi, tunachambua kweli kweli. Akienda kotini, wale mlalamishi akikuja na witnesses au mashahidi wakikuja, yeye huwa amejipa. So kuna kusoma huko ndani. Ukipeleka mtu huko ujue hivi, huko kuna kitu anaenda kusoma. Anaweza badilika akae mtu mzuri, na anaweza kuwa jambazi kabisa kuliko venye mlitoa yeye hapa. Yaani anaweza kuwa mtu mbaya zaidi. Unajua
Prison.
huko kuna ujuzi mingi sana. Huko najua hakunanga kiberiti, hakunanga bangi huko ndani, hakuna hizo vitu za kulevya huko ndani. Lakini serikali ikipita inasikia zinanuka, inashindwa tumewasha namna gani. Hiyo kitu yenye nakwambia lili, kitu yenye nimeona na macho, sio vitu unaongea nasikia, vitu yenye nimeona na macho, hata vitu zingine nimefanya. So wewe wakati unafikiria hatuna kiberiti ya kuwasha halafu tufute bangi, iko kiberiti yetu. Zile waya zenye wameweka huko, zile waya kidogo waya mesisi hizo tunavunja. Hii varanda yenye wametuwekea hapo ndani, hiyo ndio tunatengeneza vitu vingine. Nguo, kuna nguo ya capital yenye unapewa hiyo. Sasa ukitengeneza mzuri vizuri, unapaka sabuni, unaanika kwa jua, na serikali ijui wewe unaanika na unalinda, halafu una kuja naso unaweka ndani ya chupa, ama hii ni box ya tissue, unaona ile kitu ya katikati unaweka vizuri. Sasa ukiwara huko chini, unajua chini sasa ikiingia ile kitu ikitoka hivi ingie ndani inakuwa na tena hiyo moto inaweza choma hiyo nyumba, inakuwa moto kali sana. Sisi hatunanga kiberiti, lakini ni ujuzi. So ndio nilikuwa nasema huko ndani kuna ujuzi mingi sana. Alikukujia maybe mchana kwako ukamshtaki ni yeye, ama akakukujia maybe usiku ukajua kwamba huyu ni mtu fulani. Jua kuwa na ujuzi, najua knowledge au kuwa na ujuzi ingine ile ya kuja kwa sasa. Huko ndani wamepatana majambazi tofauti tofauti na watu wenye wamefanya kazi tofauti tofauti. So ndio nimekuambia mtu anaweza enda huko ndani arudi akiwa mbaya zaidi. Tena sasa anaweza kuja akuue na asikamatwe na hawezi julikana, kwa sababu iko ujuzi mingi huko ndani sana, iko ujuzi mingi huko ndani. Huko mpaka hakuna mahali mtu anapika chakula ndani na hakuna jiko, jikoni iko nje, lakini serikali inapata mtu amewasha moto na anapika vitu mpaka mafuta. So iko vitu hapo ndani ilikuwa bei sana, vitu huko ndani ilikuwa bei sana, na serikali pia imejaribu kuzuia hizo vitu, imeshindikana. Sasa imekuwa ni kupunguza, sio kumaliza. Hakuna kumaliza hizo vitu ndani ya jela. Na pia hizo vitu ndani ya jela, kama mimi sasa vile Mungu alinijalia hivyo, hata mwaka hizi mimi ndio in charge ya hiyo capital. Vitu yenye nilijionea na macho Ni vitu mingi sana. Vitu zingine zenye hata naweza kuambia ushangae ni nini inaendelea. So hapo ndani sio mahali pazuri. Kitu naomba tu, mtoto wako akikamatwa, jaribu njia yoyote yenye unaweza tumika. Ikuwe njia yoyote yenye unaweza tumika, jaribu juu chini, hiyo mtoto atoke hapo ndani. Ama muongelee hiyo mambo hizi. Kwa sababu anaweza enda huko arudi, wewe unamuona tu uso. Maana tule ni mtoto yangu. Kumbe ameharibika kila mahali. Ameharibika kila mahali. Iko watu huko ndani wenye wamejitolea, wenye hawana future, wenye wamepoteza tumaini kabisa. So ile vitu yenye wanafanya ni vitu tofauti. Na anashindwa ni Mungu gani huyo wanaomba mpaka wanapata hiyo pesa ya kufanyia hiyo So na mtoto wako akikamatwa, ujue hata ukiona mwanaume namna gani mwenye akona nguvu namna gani, akifika utuko ndani anakuwa mtoto saizi. Yaani akili sijui inaenda wapi. Anaanza kufikiria hapa hapa tu. Kuna kitu yenye anaweza focus ati oh. Ukikamata ukifika hapo ndani, yaani tulikuwa tunasema hivi, ukienda Roma kaa kama waro, hiyo ndio sheria.
Waroma.
Halafu kitu yenye umeona ndio ujao.
Ndio hujaona.
Wewe ukifuata hiyo sheria unahisi vizuri sana.
So ukakuwa unasukumana sukumana na hiyo nini hapo hapo ndani.
Unakaa mzuri.
Sasa ulikuwa unaenda kotini bado ama hukuwa unaenda kotini?
Ulikuwa naenda kotini. Si unapewa tarehe ya kotini. Najua sasa kama hii kesi ya mada ulikuwa unaenda kotini unapewa miezi 5. Ndio tena ukuje kuru. Unaomba unarudishwa huko ndani. Halafu kitu yenye ilifanyika tena makosa. Chachi mwenye tulikutana na yeye Roselyn huyu alikataa pondi. Hakuna pondi kupewa. Hii kesi mnasukuma mpaka mmalize. Mwingine akakuja pia akakataa. Sijui Njeri. Mwingine anaitwa Ginjoi akakuja akakataa. Halafu sasa ujue vile hawa chachi wanapadilika padilika hivi. Huyu anakuja, huyu anakuja. Ulikuwa anakuja, before hata kesi ianze wameenda. Wameenda. Haya, kuna zile application maadvocate wetu walikuwa wakiandika saa pondi. Unapata tukienda kotini ndio zinashughulikiwa, mambo ya kesi imewekwa ka. Tukaangoja mwaka ukaisha. Tukaangoja mwaka ingine tena ikaisha. Sasa hiyo ni mbili imeisha. Hakuna kitu yenye tumefanya hata mo. Hii mwaka ingine ya tatu tukakaa chini. No accusers. Tukasema sasa hii pondi imeshindikana. Wacha tuwaambie tudiri na kesi. Fika kotini tukaita maadvocate wetu, tukawaambia kwamba tunafaa kudili na hii kesi.
Na mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa mara ya kwanza Roselyn akishika hii kesi tulikuwa watu 9. Kidogo kidogo wakaongezwa tena tukafika 11. Kidogo kidogo tena wakaongezwa 13. Kidogo unajua wakiongezwa tena tukikuja kuenda kotini ndio sasa tena hiyo file inaenda kuwekwa pamoja ikae consolidated, halafu tena mpewe tarehe moja yenye mtaenda koti. Wakakamatwa mpaka tukafika 16. Imagine hiyo ni Nissan na Sambaza. Mpaka hivyo dereva alikuwa ndani. Yaani kulikuwa na dereva, conductor alikuwa na Sambaza walikuwa pia wamekaa hiyo Nissan yote. Sasa hiyo jela ikakuwa kama ni ya Marani. Kwa sababu watu ya Marani watu 16.
Ni wengi.
Hata watu walikuwa wanasema watu wamewahi kamatwa, lakini hawajawahi fika 16. Hata serikali ilikuwa inashangaa. So tukaomba Mungu wetu, tukaomba Mungu wetu, tukakaa chini na file. Tukasema wacha Mungu atusaidie.
Hata Kenya One
Sasa unafuata mtu mwenye wamelala, unalala na bwana yako, utafuata yeye namna gani?
na mtoto wako.
Mtoto. Sasa nimeachia Mungu aone vile atapanga. Pengine unaweza pata akikuja.
Let me ask you, bibi yako akirudi, atoke kwa huyo bwana mwingine arudi aseme mimi nimekuja, mimi ni bibi yako, hii ndio sababu ilifanya nikatoka kwako na nimeamua turudi turudiane. Unaweza kakubali?
Naweza kupali. Kwanza sio nitakupali. Lakini iko mahali tutapitia kwanza. Tujichunguze vizuri, tuchunguzwe na mashini vizuri.
Alafu arudi tu akae.
Mbona usiamue kutafuta mwingine ama ulikuwa unampenda zaidi?
Mimi nilikuwa napenda yeye. Lakini sasa kama ameenda, Mungu ataleta mwingine. Vile alileta ule, tena ataleta mwingine.
Mwingine.
Ndio maana kuambia nilisoma mpaka maandiko nikapata kwamba vile ile njia ya kuingia pia ako na ya kutoka. Na si nilitoka, kuingia niliingia na kutoka pia nikatoka. Saa hakuna kitu ngumu.
Na sasa hivi unafanya nini?
Mimi sijapata hata kazi yenye nafanya vizuri. Pikipiki yenye iko hapo ndio nasukuma sukuma nayo, ndio nisiangalie kuku ya jirani.
Yako ama ya wenyewe?
Ya mwenyewe tu, rafiki yangu hapo. Kwa sababu yeye hajui kuendesha, mimi ni driver, lazima niendeshe sasa. Hata nikipata gari naweza endesha.
Okay, uko na neno gani ya mwisho? Ama uko na ombi lolote kwa watazamaji wetu?
Sasa hizi ndio niko na ombi kwa watazamaji hao wetu wenye wanatutazama. Na wamesikia vizuri mahali nilienda miaka 3. So niko nyuma sahi. Nyuma sahi. Mimi niko nyuma kabisa kama ile mfuko ya sijui unaita akiba. Hiyo mfuko. So kufikia hapo sitaki hata niwaambie kitu yenye watafanya. Wao wenyewe wanajua. Mimi kitu nawaombea ni Mungu awasaidie wanapoendelea kufikiria hiyo maneno. Na mtu najua vile nimeeleza hii story, kuna mtu hata ameona huruma sana. So sijui kama wakiwa wanaangalia hii watakutafuta.
Utapeana namba yako ya simu wakutafute wewe mwenyewe.
Oh, namba yangu. Namba niko nayo.
Peana.
Namba yangu ni 0717 29 85 then 67. Hiyo ni namba yangu kabisa yenye inaleta majina ya waje jina hii jina Kenya One ni ile, ni kama kijiko ile yako yenye unapenda kukuli, ile yako ni kama ile kiti yako hata watoto hawakaangi.
Majina yako? Nakulia.
Lakini majina yangu kamili naitwa Justin. Justin Tungi. Hiyo ndio majina yangu.
By the way, Justin anakuanga actor. Tumeact na yeye kwa Papa Antivirus. Huyu ni actor mzuri sana.
Na bado nataka tuendelee.
Unataka tuendelee? Aha.
Kuact tusiache kwa sababu mambo iko ni mingi. Unajua ile kuact, acha tena niwaambie kitu moja. Ile mambo ya kuact si eti tuna act tu kufurahisha watu ama nini nini. Kuna ile masomo yenye mtu anapata kutoka hapa yenye ajui.
Ajui.
Tunaleta ile mambo yenye tunafunza watu wajue njia mzuri na njia mbaya.
Njia mbaya.
Haya pia tunatoa watu katika giza, wanakuja kwa mwanga. Mtu anajielewa, anajua ni njia gani nitapi kitu kama hii kinitendekea nitafanya nini?
Tafiti. Fanya nini?
Kama sasa vile nilikuwa huko ndani, nilisoma vitu mingi sana.
Na Justin, nikuulize, wanakijiji na familia yako wakati ulirudi walikupokea namna gani?
Aya. Wengine mpaka walilia. Mpaka wengine walishangaa kabisa, wakasema haki ya Mungu ni wewe umekuja ukiwa hai. Walitukuza Mungu sana. Walifurahia, wakafurahia hadi saa hii bado. Kama hawajaniona hawafurahii.
Na nikuulize, ile familia ambayo ilikushika wewe mwenyewe moyoni mwako unafikiria kwamba walikukosea ama uliwasamea?
No, mimi nakubaliana na kila jambo. Vile maandiko yanasema, liwe zuri liwe baya. Sasa mimi hawakunikosea kwa sababu hata iko kitu yenye sikuwa najua na nimejua. So mimi nilichukulia ni Mungu alikuwa anatafuta mimi mpaka amenipata, amenipea hizi certificate zote niko nazo, mpaka sheria niko nayo saa hii. Unajua wakati ule nilikuwa nasimama na watoto wa shule kiorerore, na saa hii nikimuona angalia apite. Kwanza namuombea Mungu api. Yaani sitaki yaani makosa ndogo ndogo. Sifikiria hata kutusi mtu. Sifikiria hata na saa hii. Kwanza mimi kwanza naomba Mungu sana. Mimi hakuna kitu imewahi kuja kwa akili yangu eti nienda kuiba ndizi ama hata kitu yenye inanifurahisha kabisa kwa mtu. Hapana, mimi naenda naongea na yeye, namwambia ama naambia hata watazamaji. Kama saa ile interview nilifanya kwa Nyamwembe, Nilisema mimi sijui mambo ya simu kama hizi. Mahali juu walikuwa wanasema tunaweza kupata WhatsApp, mimi nashindwa WhatsApp ni kitu gani? Ni kitu gani wanaita WhatsApp? Lakini saa hii
Tuko WhatsApp.
hey, si unaona sasa mambo inaenda sawa sawa.
Sawa sawa. Anyway, Kenya One, I wish you all the best. At least you have shared your story. Watu wamejua kwamba haukuhusika kumchoma yule shosho. Wengi walikuwa wanafikiria ulimchoma, but umeweza kuelezea ukweli na mahakama pia wakati walipoangalia uchunguzi ama ile evidence ambayo iliwekwa pale mezani waliweza kuthibitisha kwamba you are innocent. Na ni ukweli umesema 70% of the people wenye wamefungwa ni watu wako innocent, but without, because wamekuwa yani wamewekelewa pesa inafanya wengine hawajiwezi.
Wengine hawajiwezi.
That's why wengi wamewekelewa. Hata jana nimefanya certain video, I think mmeiona, ya mtu ambaye alifungwa miaka 10 akatoka. Amesema kuna watu wengi sana wamewekewa cases za defilement, hata wazazi, watu wazee kukaa, alafu unapata amewekelewa na familia just because wanataka huyo mzee awaondokee wabaki kule nyumbani, ama mtu anaekelewa tu, unaonekana ukiguza mtu hivi unaekelewa kwamba umefanya nini, na pesa inapeanwa hospitali, ripoti inaandikwa kwamba mtoto amefanyiwa nini, amekuwa defiled. So hizo ni cases ambazo ni za kushtua. Lakini tutaendelea kuombeana. I'm so happy my brother here Kenya One amechange completely. It's not the same person mwenye nilikuwa na act na yeye some years back.
Ah, sio.
I'm so happy na vile amerudi. Kama CyprineTV hapo kuna wale watazamaji wetu watatazama waone vile ama namna ya kumsaidia. Pia namwombea arudi acting. By the way, he's a very good actor. Wale ambao wajui, I'm going to look for one video aki act. I'm going to pin so that muone kazi yake iko aje. Ni jamaa ambaye alikuwa anajituma sana, lakini amesema he doesn't regret because he has learned a lot, a lot, a lot akiwa pale gerezani. Na from CyprineTV we wish him all the best. And my people, kama kuna namna unaweza msaidia moja ama nyingine, ameshare namba yake, unaweza mpigia simu, maybe kuna kitu unataka kuelewa. Amesema pia kuna wale wako huku ndani huko nini gerezani wanaongea, yeye amesomea pia mambo mawili matatu hivi. Kama kuna mwenzake amefungwa pale ameshindwa namna ya kujitetea, unajua pia kujitetea inakuanga ngumu, you can call him, anaweza akakuadvise what to do. So I can say thank you so much, may God bless you. See you in our next video. Bye bye.